Tayari kusikia, sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tuko tayari kusikia, sema nasi, oh, sema nasi, sema na mioyo yetu, tuko tayari kusikia, sema nasi, sema
Sema
nasi, sema nasi Bwana, oh, tuko tayari kusikia, sema nasi, oh, sema nasi, sema na kanisa lako, tuko tayari kusikia, sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, oh, tuko tayari kusikia, sema nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya siku nzuri e Bwana ambayo umeifanya mahali hapa. Asante Bwana kwa kibali hiki ambacho umenipa kusimama mbele yako. Tazama, ulimpa Musa kusimama mbele ya Farao, nami Bwana leo umenipa kusimama mbele ya kundi hili. Asante kwa siku nzuri Bwana ambayo ina nguvu. Asante kwa siku nzuri ambayo ninaamini utaokoa, utaponya, utavusha viwango. Asante kwa sababu ninaziona nguvu zako mahali hapa Baba, nami sasa ninawakabidhi watoto wako mikononi mwako. Ninapoanza kusema wakati huu, weka maneno kwenye kinywa changu e Bwana, kama ulivyoweka maneno kwenye kinywa cha Yeremia, ukaseme na watoto wako. E Bwana, mimi sina hekima za kusema nao, maana ulisema hekima za dunia ni upuzi, bali tutasema kwa dalili zako e Bwana, ukiwa unaniongoza katika Roho. Ninakusihi e Mungu, nami shetani ninakukamata wewe uliye mwizi, ninakukamata, ninakufunga na minyororo ya moto, ninakutupa kuzimu, bali utukufu wa Bwana ukasimame mahali hapa kuanzia dakika hii. E Yesu, sema na kanisa lako. Sema na kanisa lako leo. Bwana anahitaji kusema na watu. Ewe taifa la Bwana, ewe kanisa la Bwana, nataka nikuambie leo ni siku ambayo Mungu anahitaji kusema nawe. Kazi yako kubwa ni kusikia, maana neno linasema kwenye kusikia na kutii na kutunza maagizo ndipo tutakayopokea yale yote tunayohitaji kutoka kwa Mungu wetu. Tega sikio. Kubali kusikia leo. Kubali kusikia leo. Kubali leo usikie, na sio kusikia tu, lazima ukubali kutii na kutunza na kufuata yale ambayo Bwana anahitaji tuyafuate, ndipo tutakapofika kule tunapohitaji kufika. Kama tunahitaji kufika, lazima tukubali kusikia. Maana neno linaniambia kondoo wanasikia sauti ya mchungaji wao na mchungaji anasikia kondoo sauti zake. Kwa hiyo tutakaposikia sauti ya mchungaji wetu na kuitii na kuifuata na kufuata maagizo ya ile sauti, hapo ndipo tutakapopokea yale tunayohitaji kutoka kwake. Tukae. Haleluya, haleluya. Tunahitajika kusikia kanisa. Hata sasa nadhani umesikia, na mara nyingi tunasikia, lakini tunaposikia lazima tutunze, tufuate maelekezo, tutunze yale maagizo tuliyoyasikia na kufuata maelekezo, ndipo tutakapofika kwenye hatima za maisha yetu. Tutakapokubali kusikia, kutii na kutunza kile tunachokisikia, maana neno linakuja kwa kinywa cha mhubiri. Kama nilivyosimama mbele yako leo, niko hapa kwa ajili ya kumtangaza mfalme ambaye alitukusanya mahali hapa, na ninaamini kwa sababu tumetii uko uweza wa Bwana mahali hapa, maana tayari tulisikia kwamba leo ni siku ya ibada na tayari tumeshatii, tumekuja tumeketi kwenye viti vyetu ili kusikia kutoka kwake. Neno linaniambia Mariamu alichagua fungu jema kwa kuwa alisikia, alikubali kuketi miguuni pa Yesu.
Nasi leo tumechagua fungu jema, tumeketi mahali hapa, tunahitaji kusikia kutoka kwake. Tega sikio, nataka nikuambie wewe, tega sikio. Wakati mwingi tumehangaika, tumetabika, tumeteseka kutafuta vitu mbalimbali, tumetabika, lakini hatujatabika ili kuweza kuisikia sauti ya Baba yetu. Hatujatabika na kuteseka ili kuisikia sauti ya Mungu wetu. Wakati mwingine tumetabika, tunakesha usiku kucha katika mahangaiko yetu, lakini hatujawahi kutabika ili kuweza kuisikia sauti yetu na sauti ya Mungu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ili ufike kwenye hatima ambayo Mungu amepanga ufike, ni pale tu utakaposikia sauti yake. Maana utakaposikia sauti yake tayari utamwelewa na maelekezo yake utaweza kuyafuata sawa sawa. Sasa bila kusikia na kuelewa kile Bwana anachosema, hatuwezi tukafika popote. Nakwambia hivyo kwa sababu nina udhibitisho, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa sababu tunaweza tukaona tumefika, lakini bado safari ni ndefu, inahitaji kuwa na masikio ya kusikia na kutunza maagizo na kuyafuata. Bado kanisa halijatakiwa, halijawana inavyopaswa liwe. Bado hatujala mema ya nchi, bado usione umefika, ni wakati wa kukaza buti. Acha nikwambie mwana wa Mungu, unahitajika ukaze buti, maana tuliahidiwa kukaa kwenye nchi yenye maziwa, yenye asali. Vinono bado hatujala, lakini tutakaposikia tu sauti ya Bwana na kuweza kufuata maagizo yake sawa sawa na mapenzi yake anavyotaka, hapo ndipo sasa tutakapofikia sawa sawa kwenye hatima zetu na hatimaye kurithi ufalme. Lazima tufuate maelezo, lazima tukubali kusikia, lakini sio kusikia tu na kutii kile tunachokisikia, lakini sio kukitii tu na kukitunza kile tunachokisikia. Wale wanaoandika kichwa cha somo, andika baraka zako zipo katika kusikia, kutii na kutunza maagizo ya Bwana. Baraka zako wewe, baraka zako zangu mimi, baraka za jirani yako, baraka za rafiki yako, baraka za ndugu yako zipo katika kusikia, lakini sio kusikia tu, kutii. Lakini sio kutii tu, kutunza maagizo ambayo Bwana anatuagiza hivi leo. Wakati mwingi tumesikia, lakini zimekuwa kama zile mbegu zilizodondoka kwenye udongo wenye miiba. Wakati mwingine tumesikia, tumeshindwa kutunza kile tulichokisikia. Wakati mwingine maisha yamezidi kuwa magumu, hali zinazidi kuwa ngumu, tunashambuliwa na adui kila mara kwa sababu tu hatukusikia, au kama tumesikia lakini hatukutii, au kama tulitii lakini hatukutunza kile ambacho Bwana alisema katika maisha yetu. Mpendwa wana wa Mungu, kanisa la Bwana, lazima tukubali kusikia, lakini katika kusikia huko tunahitajika pia kutii, lakini pia katika kutii huko tunahitajika pia kutunza kile ambacho tulikisikia. Mara ya kwanza tulisikia kuhusu habari za wokovu, huenda ni kupitia wahubiri kama nilivyosimama leo, ukasikia kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe ile sauti ukaisikia, ukaitii, ukapata wokovu. Kipawa cha wokovu kikaja kwako, lakini bado haitoshi. Unahitajika kutunza kile ulichokisikia na kufuata maagizo ili uweze kufika kule unapohitaji kufika. Twende tukasome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 tutaanzia 1 hadi 14. Tunahitajika kanisa liwe na masikio, kanisa liweze kusikia, kwa sababu bila kusikia wachungaji watafunga, wataomba mpaka matumbo yataoza, lakini hatutafika kule tunakotaka kufika. Lazima tukubali kusikia, kutii na kutunza kila siku kila tunachokisikia, maana neno ni mbegu. Ukilisikia ni mbegu, ukitunza, ukimwagilia maji, ile mbegu inaweza kuchipua na kukufikisha kule unakohitaji kusikia, kufikia.
28 kuanzia 1 mpaka 14.
Soma kama ilivyoandikwa
Haleluya.
mpaka mstari
14.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kuyafanya maagizo yote nikuagizayo hivi leo hapa,
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote niliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote
atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
duniani. Mstari wa pili. Na baraka hizi zote
Na baraka hizi zote baada ya kusikia, kutunza maagizo, kuyatii, kuyafuata, kuyatunza maagizo, anakuahidi kwamba atakutukuza kwa mataifa yote duniani. Lakini sio hivyo tu, hizo baraka zote zitakuwa
zitakuijia na kukupata ulipo,
zitakujia na kukupata huko huko uliko, wala hutazitafuta, zitakujia
utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani,
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa huko huko shambani kwako huko huko,
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako pia utabarikiwa,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo watabarikiwa,
maongeo ya ng'ombe wako
maongeo ya ng'ombe wako watabarikiwa, na wadogo zako watabarikiwa.
na wadogo wa wadogo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo cha kukandia unga.
Litabarikiwa kapu lako na kile chombo chako kule nyumbani unachokandia unga kitabarikiwa.
Utabarikiwa uingiapo
Utabarikiwa uingiapo,
na utabarikiwa utokapo.
utabarikiwa na utokapo.
Mstari wa 7. Bwana atakufanya adui zako wanukao juu yako wapigwe kupigwa mbele yako.
Bwana atawafanya wale adui zako wanaoinuka mbele zako wapigwe mbele yako. Yaani kwa kusikia tu, kutunza na kufanya, wale maadui zako ambao wanasimama kupigana nawe watapigwa hapo hapo mbele yako, wala hakuna jambo lingine la zaidi, ni kusikia tu.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Watakuja kwa njia moja, watatawanywa, watakimbia mbele zako kwa njia saba.
Mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
Bwana ataiamuru baraka. Kuamuru ni kulazimisha ije, kuiamuru ije.
na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Amen. Twende 14.
Mstari wa 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia Mungu wako.
Haleluya.
No.
Haleluya.
Alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Haleluya. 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 Haleluya.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi ya Bwana aliyokuapia baba zako.
Haleluya.
Bwana atakupa. Mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia na kukubarikia kazi yote ya mikono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyashika maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Mstari wa 14, msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo, Kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto kwa kuitafuta miungu mingine na kuitumikia. Imeishia hapo. Amen.
Haleluya. Kanisa la Bwana, neno la Bwana linatuambia wazi kwamba pale tu tutakapokubali kusikia na kutii na kufuata maagizo ambayo Bwana anatuagiza, ndipo baraka zote hizo zilizosoma hapo zitatujilia. Wakati mwingine tumeteseka kwa namna nyingi ili kufikia kwenye baraka zetu. Wakati mwingine tumetaabika sana ili kufikia kwenye hatima zetu. Lakini nataka nikwambie njia ni rahisi sana na njia ni nyepesi ambayo itasababisha kanisa liwande. Ni njia nyepesi sana ambayo ni hii tu. Utakapokubali kusikia, kutii na kufuata maelekezo ambayo Bwana anatuagiza hivi leo, anaahidi kwamba atatubariki tuingiapo, atatubariki tutokapo, atatubariki shambani, atatubariki tukiwa mjini, atatubariki maongeo ya ng'ombe wetu, atabariki mifugo yetu, atabariki hata kazi za mikono yetu. Wakati mwingine tumetabika sana, hali ngumu zinakuwa ngumu na hali kweli zinakuwa ngumu kwa sababu tunafanya ya kwetu, lakini tumesahau maagizo ya Bwana. Nataka nikuambie siku ya leo, neno la Bwana linaniambia tutakaposikia tu, kanisa la Bwana, tutakapokubali kusikia na kutii ambayo Bwana anatuagiza hivi leo, ndipo hizo baraka zote zitatujilia. Matumbo yetu yatabarikiwa, uzao wetu utabarikiwa, watoto wetu watabarikiwa. Cha msingi ni kushika tu maagizo tu, tushike maagizo ambayo Bwana anatuagiza hivi leo. Wakati mwingi tumetaabika sana, watu sasa hivi wameshindwa wengine hata kushika imani. Wanateseka, wanakimbia huku na huku wakitafuta ni namna gani watafanikiwa, lakini njia ni nyepesi ambayo leo ninataka nikwambie, ewe mwana wa Mungu ambaye umeketi mahali hapa ili kusikia kutoka kwake. Kama wewe umesikia kutoa, toa sana. Kama umesikia kutumika, tumika sana. Lazima tukubali kujikana pale ulipotumika. Wewe msikilize Bwana, jifunze kuisikia sauti ya Bwana kisawasawa, maana utakaposikia sauti ya Bwana tayari atakupa maagizo yake, na atakapokupa maagizo yake ukiyatii na kuyafuata na kuyatunza, mambo yote yatakuja kutoka kwako, yatakuja kutoka kwa Bwana. Anasema kwamba ataamuru baraka huko ziliko ili zije juu yako, ataamuru mataifa wote, wafalme wote watajua kwamba wewe ni mbarikiwa. Wakati mwingine tu tunafeli kidogo, tunafeli sehemu ndogo sana. Nataka nikwambie hivi leo, tutakapokubali kusikia sauti ya Bwana, tutakapoitii sauti ya Bwana, tutakapotunza maagizo ya Bwana, tutakapotunza maagizo ya Bwana, hakuna shida zitakazoonekana ndani ya kanisa. Maana neno la Bwana ni kweli na ni ndio. Akisema ndio ni kweli, ni ndio, na ndivyo itakavyokuwa. Tatizo ni kwamba kanisa tumesahau ile njia ambayo inatupasa kutembea nayo. Wakati mwingine tumetumia fahamu zetu, tunatumia akili zetu kwa juhudi, tunatumia hekima zetu kwa juhudi, lakini neno linaniambia hekima za dunia ni upuzi tu. Iko hekima itokayo mbinguni ambayo ni kusikia sauti ya Bwana. Iko hekima itokayo juu ambayo ni kusikia maagizo ya Bwana. Iko hekima inayotoka juu ambayo inakuja kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Pale tu utakapokubali kwamba mimi sasa siwezi, lakini naisikia sauti. Maana neno linasema kondoo anasikia sauti ya mchungaji wao. Mchungaji anapoita tunamsikia kwamba ameita, tunasikia nasi tunamsikia mchungaji na mchungaji anasikia sauti yetu. Pale tu tutakapoijua hiyo sauti na kuisikia na kuitii, pale pale baraka zitakuja mbele yetu. Hakuna kitu tutakachohangaika nacho. Nataka nikuambie, tutakaposikia leo hii na kutii na kufuata maagizo ya Bwana yale ambayo natuagiza leo hapa. Kama wewe ni mwimbaji, imba, maana hiyo tayari ni sauti umesikia. Kama ndio sauti yako ambayo Bwana amesema nawe kwamba uimbe, ni hakika lazima uimbe sana, na katika kuimba huko baraka hizo zitakuja juu yako, wala hautatumia gharama tena kuhangaika, wala hautatumia kuvuta na kamba. Hapana, Bwana amesema ataziamuru zije kwako, na mataifa yote watajua kwamba kweli wewe ni mbarikiwa. Sasa tutajivuniaje na wokovu wetu?
Mwana wa Mungu, utajivunaje? Utajivunia nini kwa ajili ya wokovu wako? Nini kitu gani kinachokupa nguvu kwamba leo nataka nijivune? Nataka nikwambie ewe mwana wa Mungu, nisikilize kwa makini, nisikilize kile ninachokuambia, kile ninachokuambia leo kisikilize, maana kinatoka kwa Bwana wala hakijatoka kwenye kinywa changu. Endapo tu utaisikia sauti leo, ungefungua sauti masikio yako ya rohoni ukaisikia sauti hii leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana ndivyo ilivyo tutakapokubali tu kusikia. Maandiko yananiambia tukisikia tu, tukikubali, tukitii na kufuata maelekezo. Watoto wanaharibika sasa hivi. Dunia inateseka, inasema eti watoto wamepindamana, watoto hawaeleweki. Lakini Biblia inaposema inaniambia tutakaposikia maagizo, tutakapofuata maagizo ya Bwana, yatabarikiwa matumbo yetu, watabarikiwa watoto wetu, watoto wetu watatembea kwenye njia sawa sawa, wala hakuna njia nyingine ya shortcut ambayo itasababisha tuwe salama. Ni pale tu tutakapokubali kusikia sauti ya Bwana, kuitii na kuifuata. Ule wokovu wa mazoea umeshapitwa na wakati, ni ushamba. Nataka nikwambie kuna moto wa Mungu. Moto wa Mungu lazima utawaka. Nataka nikwambie lazima tukubali kusikia, kwa sababu tusiposikia laana zimeagizwa kule zitakuja vivyo hivyo. Kama jinsi baraka zinavyokuja kwenye maisha yetu, upande wa pili ni laana hivyo hivyo zinakuja, zimepangana hivyo hivyo. Lazima tukubali kusikia na kutii tunayoagizwa. Maagizo yanakuja kupitia vinywa vya wachungaji, vinywa vya wainjilisti, kinywa cha mhubiri ndicho kinaleta maagizo kwako. Utakapoyasikia yale maagizo kwa makini na kuyatii, ndipo mema yote hayo yatakujilia. Hakuna haja ya kuteseka wala kuumiza kichwa. Hakuna haja ya kufikiria kwamba kulia, kulalamika. Hapana, wakati mwingine tumenung'unika, lakini je, umejikagua kwamba umesikia sauti ya Bwana na umeitii? Wakati mwingine tunalalamika maisha magumu, wakati mwingine tunakuwa tunanung'unika, tunamnung'unikia Mungu kwamba mbona sisi hatusogei, maisha ni yale yale. Je, umesikia sauti? Na ulivyoisikia hiyo sauti uliitii? Kama wewe ni mwimbaji kweli ukaisikia sauti uliimba? Kama wewe ni mhubiri kweli ulisikia sauti ulihubiri? Ulisema kile ambacho Bwana amekuagiza? Wakati mwingine tunanung'unika, lakini mambo yako wazi. Mpendwa, ni wakati wako sasa leo, sio kesho. Ni wakati wako sasa wa kujipanga sawa sawa. Ni wakati wako sasa wa kutengeneza fahamu zako sawa sawa. Ni wakati sasa wa kuacha mazoea na kufuata yale maagizo ambayo Bwana ametupa. Mbona wakati wa nyuma maagizo mengine tulikuwa tunayafuata? Mbona wakati hatujaokoka tulikuwa tunalala kwenye vigodoro tunakesha? Kwa nini sasa tunashindwa kukesha kwenye maombi? Mbona wakati wa nyuma nakumbuka wakati nikiwa sijaokoka nilikuwa naenda kwenye kigodoro siku tatu mchana na usiku. Sherehe zote za mtaani ni za kwangu, nitaenda nitacheza kila siku na hakuna siku ambayo nitasema nimechoka. Lakini kwa Mungu ni kwa nini? Ni kwa sababu bado hatujaisikia sauti ya Bwana na kuweza kufuata maelekezo na kuweza kuitii hiyo sauti ya Bwana ambayo inakuja juu yetu. Wakati mwingine Bwana anaongea lakini hatumsikii. Akiongea unasema huyo sio mimi, huyo hamna, huenda tu ni mawazo yangu. Bwana anakuambia toa. Hapana. Bwana mimi hawezi akaniambia nitoe. Biblia inasema lazima mjitoe miili yenu, itoeni miili yenu kwa dhabihu takatifu mbele za Bwana. Lakini wakati ukifika wa maagizo ya Bwana pale tayari tunakaza shingo zetu, tunageuza. Bwana anakuambia unajua wewe ni kiongozi wa wamama, jitahidi, simama. Hamna, wale kule siwaelewi wenzako, hamna, hawaja, unatafuta sababu. Lakini sababu ni moja tu. Je, unaisikia sauti ya mchungaji wako ili naye aweze kuisikia sauti yako? Lazima kanisa tuinuke pale ambapo tulianguka, lazima tuanze upya, lazima tuanze kurasa nyingine. Kanisa linahitaji kuwa moto, maana neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni rungu, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Lazima tukubali kutii na kusikia maagizo ambayo Bwana anatupa. Hapo ndipo zile baraka zote zitatujilia kwenye maisha yetu.
Neno linasema tafuteni kwanza ufalme na mengine mtazidishiwa. Hata watoto wameimba hapa kwamba wainjilisti, fanyeni kazi ya Bwana, mengine yatakuja tu. Je, tunafanya? Tunafanya ya Bwana, tunayafanya ili tuweze kunung'unika. Wachungaji wataomba, matumbo yataoza, lakini hatutafikia hatima. Maana siku hizi tunahitaji miujiza, siku hizi tunahitaji kubarikiwa, lakini anayebariki hatumtaki. Japo tunahitaji kufikia sehemu nzuri, lakini anayetufikisha hatutaki, hatufuati maagizo. Wewe umeajiriwa kwenye kampuni ya watu, mwajiri anakuambia fuata maelekezo, fanya hivi, wewe unageukia huku, alafu baadaye unakuja kudai mshahara. Yule mtu anakushanga, huyu vipi, mbona hafuati maelekezo? Kazi afanye, wenzake mchana wanafanya kazi ya kalala, alafu bado anahitaji mshahara. Nitamfanyaje huyo mtu? Lazima tukubali kusikia, maana hapa tumeajiriwa na Bwana na ndiye bosi wetu. Lazima tukubali tumsikie na tumtii na tumfuate. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Hakuna siri nyingine. Yaani kama umeokoka hakuna siri nyingine. Siri ni kusikia sauti. Nenda kafungue genge. Ah, sawa, Bwana akasema nikafungue genge. Wewe nenda pale kafungue genge pale pale. Alafu uone kwamba neno la Bwana litaacha kutimia kwako. Maana neno la Bwana haliji bure, halirudi bure lilikotoka mpaka litimize. Mpaka litimize kusudi la Bwana, ndipo linatoka linarudi. Tukifanya makosa, tukifanya dhambi, tukifanya makosa, tunaona kwamba ni sehemu tu ya maisha. Wakati mwingine fimbo ikipita tunaona tu ni sehemu ya kawaida, lakini nataka nikwambie lazima fimbo ije juu kama tutafuata. Lakini pale tu tutakapokubali kufuata, lazima baraka zije katika maisha yetu. Lazima baraka zije, hizo ni lazima zije. Neno la Bwana halipingi, halijipingi hata siku moja. Kama lilivyosema ndivyo litakavyotimiza mapenzi yake hivyo hivyo. Lakini je, tumefanya? Shemasi, umefanya jukumu lako kinavyopaswa? Hiyo ni sauti ya Bwana umesikia? Mzee wa kanisa, na mimi nimefanya ya kwangu. Kila mtu aliyeko ndani ya kanisa lazima afanye kile Bwana alichomuitia. Ndio maana wakati mwingine tunateseka kwenye maombi lakini hatufikii, kwa sababu hatufuati, hatusikilizi neno, hatulifuati neno, hatuliishi neno. Neno linasema tufanye hivi, tufanye hivi ili iwe hivi. Sisi tunafanya hivi ili iwe hivi. Tofauti. Wapendwa, huu ni wakati wa kuwa makini sana ili kuisikia sauti ya Bwana. Nataka nikwambie, funguka huko uliko. Hebu funguka sasa huko uliko. Isikie sauti ya Bwana inayoongea muda huu. Sikia kwa makini, fuata maagizo ambayo Bwana ametuagiza. Maagizo ya Bwana yako ndani ya neno lake Biblia. Fuata Biblia, kila neno unaloona kwenye Biblia lina uvuvio. Hakuna neno la kuacha na neno la kutenda. Tenda kila neno ambalo liko mahali hapo. Torati yote ifuate, fuata. Fuata kitabu hicho kinavyosema, uone kwamba baraka za Bwana zitakuja juu yako. Lazima hizo baraka zije kwetu. Ndio maana sasa makanisa yanakuwa tabu, maana tukishatangaza wokovu tumetangaza vita, lakini tunashindwa kusimama ili kupigana katika vile vita. Tumetangaza tumeokoka, lakini hatuendi, hatufuati ile vile inavyopaswa. Zinazogeuka ni fimbo kwetu. Wapendwa, ili mataifa yajue kwamba kuna watu hapa Lukobe wanamtumikia Mungu, ni pale tu tutakapoisikia sauti ya Bwana na kuifuata. Wewe isikilize sauti ya Bwana alafu ifuate. Lazima Bwana atakutokeza kwenye mafanikio. Haleluya. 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 Kuna wimbo tulikuwa tunakaimba kipindi hicho, kanasema simama imara umtetee Bwana. Simama imara tumtetee Bwana. Simama imara tumtetee Bwana. Simama imara tumtetee Bwana Yesu. Unaweza kusimama imara kama unaweza. Nataka usimame hapo ulipo kwa miguu yako, ukithibitisha kwamba ni wakati wa kusimama imara. Unaweza kusimama imara kumtetea Bwana, maana kumtetea Bwana ni Ni kufuata mapenzi yake. Kumtetea Bwana ni kufuata maagizo yake. Hiyo ndio inamaanisha kumtetea Bwana. Sio kwamba labda ni kupigana, hapana, ni kufuata kile ambacho Bwana anataka. Oh, simama imara tumtetee Bwana. Simama imara tumtetee Bwana. Simama imara tumtetee Bwana. Simama imara tumtetee Bwana Yesu. Nisaidie kuimba, mwana wa Mungu. Lazima tusimame imara kanisa. Lazima tusimame imara kanisa. Mbona mmechoka? Mbona mmechoka? Mnazo nguvu.